Hii tunakwenda kutokomeza upungufu wa madawati kwenye shule zetu za msingi, lakini pia upungufu wa viti na meza kwenye shule zetu za sekondari. Jumla yake ni 2699. Mchango wenu mlioleta mara ya kwanza ulifanikisha ujenzi wa shule yetu ya kwanza ya bweni ya watoto wa kike. Na kwa habari njema, shule ile ilikaguliwa na Wizara ya Elimu, imepata kibali cha kutoa huduma ya bweni, lakini pia imepata kibali cha kuanza sasa kutoa huduma ya elimu kwa maana ya sekondari, kidato cha kwanza mpaka cha sita. Na hapa tulipo ndani ya hizi wiki mbili tutaanza kupokea wanafunzi wa second selection kwenye michepuo ya PCB na CBG. Kwa hiyo tunaanza na masomo ya sayansi kwa watoto wetu wa kike. Lakini ukiangalia ubora wa rangi wa majengo, kila mtu akienda pale na staajabu, ni kwa sababu nyinyi mlituunga mkono. Lakini hamkutoa tu rangi, mlitoa mafunzo kwa mafundi wetu. Kwa hiyo hata ustadi uliotumika katika kupaka rangi kwenye yale majengo, kila mtu akienda anajua hapa imefanyika kazi ya viwango vya juu. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana kwa kuendelea kuungana na sisi. Na katika huu mchango ambao mmeleta wakati mwafaka. Kwa sababu pamoja na kwamba tuna huu mradi wetu, hichi tunasema ni kiwanda kidogo. Si unajua Pwani ni ya viwanda. Sasa halmashauri ikikosa kuwa na viwanda vidogo vidogo nayo ni aibu. Kwa hiyo kama ilivyokuwa kipindi kile tulikuwa tunatengeneza PPE zetu, sanitizer zetu, hand wash zetu, leo hii tunatengeneza madawati yetu. Kwa hiyo na nyinyi mmekuja kutunga mkono, na nasema mmekuja wakati sahihi kwa sababu jana tu matokeo ya kidato cha sita yametoka. Shule yetu ya Maneromango ambayo hiyo A level ilianzishwa mwaka 2017, mwaka jana ilitoa A level ya kwanza kidato cha sita, na mwaka huu imetoa cha pili. Hakuna daraja sifuri, hakuna daraja la nne. Daraja la tatu yuko mwanafunzi mmoja. Wengine wote wako daraja la kwanza na la pili. Naomba mtupige makofi jamani. Lakini ukiachana na hayo, tumeanzisha A level mwaka jana Kimani Sekondari. Nadhani watatoa wanafunzi kwa mara ya kwanza mwakani. Lakini pia tutaanzisha hii ile shule ambayo nyinyi mmechangia kule Mhaga, na Mungu akitujalia tutaanzisha pia Kibuta, nadhani na Mzenga. Kwa hivyo tunaendelea kuboresha miundombinu ya elimu kwenye shule zetu. Na hii yote tunafanya kuunga mkono juhudi na maono ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambaye yeye kupitia serikali yake ya awamu ya 5 wameweka sera ya elimu bila malipo. Tulikuwa tunazungumza A level watu wanalipa shilingi ngapi? 70,000, ambao ni kiasi cha chini kabisa. Lakini kuanzia shule ya awali mpaka kidato cha 4 ni elimu bila malipo, kwa maana ada inatolewa na serikali. Na hilo limetimizwa na imetoa hamasa kubwa sana kwa vijana wetu, watoto wetu na vijana kutokuwa na vizingiti vya kupata elimu. Kama mzazi alikuwa anawaza nina shilingi yangu 10,000, hii 10,000 bwana nikanywe pombe, sasa hivi hana kisingizio. Au kama kulikuwa kuna mzazi anawaza nina shilingi yangu 5,000, hii 5,000 bwana nina watoto wangu wa kike na wa kiume, ngoja nimpe upendeleo mtoto wa kiume kwa sababu tu ya tamaduni za jamii zetu. Sasa hivi mpaka watoto wa kike hakuna kisingizio cha mzazi wowote kuto kumpeleka shule kwa sababu serikali tayari imewalipia. Cha msingi na wazazi wetu kutusaidia kwenye malezi, malazi, mavazi, chakula na vile vitu vya msingi. Lakini kwenye swala la ada serikali imebeba huo mzigo, kutoa ule mzigo kwa wananchi na hasa wananchi wanyonge, lakini pia kusaidia kutoa fursa kwa watoto na vijana wetu kupata elimu, kwa sababu tunatambua taifa lisilokuwa na watoto na vijana wenye elimu ni taifa mfu. Hatuwezi kusonga mbele. Na sasa hivi tunashukuru tuko kwenye uchumi wa kati. Hapa tulipokaa hata sisi wanayanga tunafurahia tuko kwenye uchumi wa kati, hata vicheko vyetu viko tofauti kidogo. Kwa hivyo tuko kwenye uchumi wa kati, lakini sasa kuendeleza hii speed tufike hata viwango vingine vya juu zaidi, hatuna budi kuwasomesha vijana wetu, kuwawezesha vijana wetu kupata sio tu elimu kwa mfano mfumo wa NECTA, lakini kupata elimu mbalimbali kama elimu za ufundi na skills mbalimbali za kuwawezesha wao kukabiliana na changamoto zote za karne hii, lakini pia kuweza kusaidia nchi yetu iweze kusonga mbele. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana. Mnaweza mkaona licho ni kidogo, lakini sisi tunasema sunna. Mmetia sunna na mmetuongezea nguvu kwamba kile ambacho tunakifanya kumbe kweli tunao ndugu zetu ambao wanakiona na wanaona fahari kuungana na sisi. Na mimi niwaombe tu, lakini sasa nime affirm kwamba kumbe ile haikuwa mwisho.
Haikuwa mwisho. Na hii sio mwisho bado.
Basi na hapa tena haitakuwa mwisho. Tumepokea hii wood glue, tumepokea peroxide, tumepokea high gloss, Na varnish. Kwa maana sasa hakutakuwa kuna masingizio yale madawati yetu yasiwe yame finishing, yasiwe smooth. Yaani hapa tumefanya finishing nzuri. Kwa hiyo madawati yetu yote yatakuwa na muonekano mzuri.
Rangi hii yote iliyotolewa na kampuni ya Insignia leo ina thamani ya shilingi milioni 2 na laki 4. So hii sio mwisho, na hii itaendelea, na tutaendelea kufanya kazi kwa ushirikiano kwa kufuatilia miradi tofauti tofauti ambayo inaendeshwa katika wilaya hii, na tutaendelea kutoa misaada katika mfumo wa namna hii.
Mkuu wa Chuo Kishiriki cha Elimu Dar es Salaam DUCE anatangaza nafasi za masomo za umahiri na stashahada ya uzamili katika mwaka wa masomo 2020-2021 katika kozi zifuatazo: Master of Arts in Public Administration Evening Program, Master of Arts with Education katika mikondo ya Linguistics, Fasihi ya Kiswahili, Isimu ya Kiswahili, Literature na Geography. Master of Science with Education katika mikondo ya Biology, Chemistry na Mathematics. Master of Education in Educational Leadership and Policy Studies. Master of Science in Environmental Biology. Master of Education in Curriculum Studies. Postgraduate Diploma in Education inayofundishwa jioni na kwa njia ya mtandao, yaani online. Kozi hii inalenga kuwawezesha waombaji wenye digrii ya kwanza ambao hawakuwahi kusoma kozi ya ualimu kuwa na sifa za kuajiriwa kama walimu. Chuo kina mazingira mazuri ya kujifunzia, huduma bora za malazi na wahadhiri waliobobea kitaaluma. Kwa maelezo zaidi tembelea tovuti ya chuo www.duse.ac.tz. Kwa mawasiliano piga simu namba 0718 595 845 au 0787 423 178. Ongeza ujuzi na maarifa katika fani yako kupitia elimu bora inayotolewa na DUCE. Wote mna